Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Basil Deogratius Asenga, ni mwanafunzi wa UDSM mwaka wa pili, nasoma Bachelor of Art in Heritage Management. Nimekuja Zanzibar katika Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kufanya internship, na nimekuja na wenzangu ambao tumekaa katika kamisheni hii au tumefanya internship katika kamisheni hii kwa muda wa wiki 8. Katika wiki hizi 8 tumeweza kujifunza mambo mbalimbali. Tukianza katika masuala ya elimu, tumejifunza vitu vingi. Chuoni nilikuwa nasoma preservation kwa theory, lakini nimekuja katika kamisheni hii nimekuta preservation ambayo nimeifanya ni kwa practical zaidi, na nimeweza kujifunza vingi. Pia tumeenda katika masuala ya jamii, nimejifunza vingi. Wakati nakuja Zanzibar nilikuwa sina idea yoyote kuhusiana na wakfu na mali ya amana, lakini nimekuja katika kamisheni hii nimeweza kujua vingi sana kuhusiana na wakfu na mali ya amana. Pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati katika kamisheni hii kwa vingi ambavyo wamejitolea kutufunza kwa uvumilivu wao. Nipende kusema asante sana, na pia ninawakaribisha au ninaomba pia wanafunzi wengine muweze kuja katika kamisheni hii na kujifunza vingi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zamzam Malik Makata, ni mwanafunzi mwaka wa pili, nasoma Bachelor of Arts in Heritage Management, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata bahati ya kuhudhuria hapa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa internship kwa muda wa miezi miwili, ikiwa ni wiki 8 kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa 9. Na tukiwa tunaelekea ukingoni kumaliza internship yetu, mimi kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimejifunza mambo mengi kutoka hapa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Kitu ambacho nimejifunza ni Waislamu kuweka mali zao kwa malengo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia kitu ambacho kingine nimejifunza ni kuweza kutenda mambo mema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku sote tutarejea kwake. Kitu ambacho tumejifunza hapa Kamisheni ya Wakfu, nikirelate na masomo yangu, ni kwamba Kamisheni ya Wakfu imekuwa ikimiliki au ikisimamia majengo mengi yaliyokuwepo Stone Town, ambayo majengo hayo ni World Heritage Sites. Hivyo basi ningependa kutoa ushauri kwa wakazi wa Zanzibar na kwa wakazi wa Tanzania kiujumla waweze kuyapreserve hayo majengo, kwa sababu huo ndio urithi wetu na hicho ndio kiashiria cha kusema kwamba Zanzibar bado na historia bado ipo. Pia ningependa kutoa ushauri kwa watu wa bara ambao bado hawajaanza kuweka wakfu mali zao. Kuweka wakfu mali zao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili kuweza kupata thawabu baadaye. Hivyo ningependa kuwashauri ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu waweze kufanya utaratibu wa kuanza kuweka wakfu kwa ajili ya thawabu za baadaye kwa Mwenyezi Mungu. Sheria ya wakfu ni kwamba sote Waislamu tuna uwezekano wa kuhudhuria hija, iwe una hela au bado, kwa sababu muda bado upo. Unaweza ukajiwekea pesa yako kidogo kidogo ili uweze ukaenda hija ili kuweza kutimiza nguzo za Uislamu, au pia unaweza ukamwekea mzazi wako ili uweze kutimiza nguzo za Uislamu. Na natoa wito kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi wa vyuo vingine kwa ujumla, kama wanataka kufanya mafunzo yao ya internship waweze kufika hapa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, kwa sababu wanatoa mafunzo mbalimbali ikiwemo ya dini ya Kiislamu, masuala ya conservation na preservation. Pia ni kamisheni ambayo inajali utu wa watu pamoja na dini zao, si kamisheni yenye kubagua dini. Wanaweza wakaingia Waislamu pamoja na Wakristo. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wanafunzi wenzangu wengine waweze kuja hapa Kamisheni ya Wakfu kuweza kujifunza.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Calvin Odakesi, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumekuja Zanzibar kwa internship katika Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Katika Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana tuliojifunza ambavyo vinatokana na mambo ya elimu. Tumejifunza katika jinsi ya ku preserve na ku conserve heritage management. Pia tumeweza kujifunza Namna ya kuweza kudili katika dini zetu, historia ya Kiislamu. Pia katika kamisheni ya Wakfu na Mali Amana tumejifunza zaidi namna ya kutoa mali zetu kwa ajili ya watu wengine wenye uhitaji, ambayo inaweza kusaidia katika kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Pia Zanzibar ni sehemu ambapo tumejifunza vitu vingi, kama watu wa huku ni wakarimu sana, wenye upendo na ambao walikuwa wakitujali katika wiki hizi 8 tulizoishi. Pia tumeshirikiana nao zaidi katika mambo mbalimbali ya kielimu, ya kidini na ya kijamii zaidi. Watu wengi wanahitaji misaada yetu kupitia tulivyojifunza katika Wakfu na Mali Amana. Tumejifunza vitu vingi sana, namna ya kuweza kutoa mali zetu kwa ajili ya kuweza kusaidia watu maskini ili waweze pia kuwa na imani kwamba wanahitajika katika dunia hii ya sasa. Asanteni. Wanafunzi wanaosoma Bachelor of Arts in Heritage Management katika sehemu zote tunawashauri, hapa ni sehemu salama kabisa na sehemu sahihi kwa wanaosoma, kwani tunajifunza historia ya majengo yaliyoachwa wakfu. Pia tunajifunza ni namna gani ya kuweza kuwahandle watu wenye uhitaji kama heritage inavyosema.